Habari za wakati huu mwana SnS popote pale ulipo, karibu tena katika makala 360. Jina langu ni Frederick Bundala, mwandishi wa makala hii ni Frank Lachman. Imechukua miaka mingi kwa nyota wa kimataifa wa muziki wa dancehall ambaye jina lake halisi ni Adidja Palmer na washtakiwa wenzake watatu hukumu yao ya mauaji ya mwaka 2014 kubatilishwa na mahakama ya juu zaidi nchini Uingereza. Ni kesi ya mauaji ya mwaka 2011 ambayo imeshika vichwa vya habari mpaka sasa, na maamuzi ya mahakama ya kumwachia huru Vybz Kartel yamezidi kuleta sintofahamu katika mitaa ya Jamaica na kwa mashabiki wengi wa msanii huyu. Kwa upande wake, maamuzi ya mahakama yameleta furaha kwa mashabiki wengi wa Vybz Kartel, na pia uamuzi huu umeleta sintofahamu na huzuni kwa washtaki na wapinzani wengi wa msanii huyu ambao walitamani Vybz Kartel afie jela na asitoke kamwe. Unachohitaji kufanya mwana SnS ni kutegea sikio makala hii maalum kabisa kuhusu Vybz Kartel. Kama wasemavyo, kila hadithi ina mwanzo wake, na mwanzo hadithi ya Vybz Kartel ndo kwanza unaanza. Kuna nini nyuma ya pazia juu ya kesi ya mauaji inayomkabili Vybz Kartel? Maisha yake, muziki na kile ambacho wengi wanahofia juu ya ugonjwa wake ambao pengine ndio tishio kubwa la maisha yake. Kaa nasi kufahamu mengi zaidi kuhusu Vybz Kartel. Hadithi yetu inaanzia katika kisiwa cha Jamaica chenye uchangamfu wa muziki murua na wa ladha tofauti za muziki wa reggae. Ni kisiwa ambacho kimepambwa na tamaduni ya kipekee ya mitaa, fukwe na maeneo mazuri ya kustarehe na burudani. Katika jiji lenye shughuli nyingi la Portmore, maisha mapya yaliletwa duniani Januari 7 ya mwaka 1976. Mtoto mchanga alizaliwa na wazazi wake wa Kijamaika, Teresa na Vivian Palmer. Mtoto huyu hapo baadaye akakuwa na kuwa hadithi ya kusimuliwa ambayo imepambwa na talanta ya uimbaji wa muziki wa reggae dancehall. Alipozaliwa alipewa jina la Adidja Azim Palmer, na hapo baadaye mtoto huyu akajisimamisha na kuwa mwimbaji maarufu kwa jina lake la jukwaani Vybz Kartel. Adja au Adi kama familia yake ilivyomuita, alionyesha mapenzi ya dhati kwa muziki toka akiwa na umri mdogo sana. Ilikuwa kana kwamba midundo na melody za muziki wa Kijamaika zilitiririka kwenye mishipa yake. Mara nyingi alipatikana akiimba au kucheza nyimbo za reggae dancehall ambazo zilijaza furaha yake. Akiwa amekulia katika kitongoji kigumu cha Kingston, Vybz Kartel alizungukwa na tamaduni ya muziki wa reggae. Akiwa kijana, alianza kujaribu kuandika mashairi na kuimba, akichochewa na hadithi nzuri za manguli wa dancehall waliokuja kabla yake kama Shabba Ranks, Sean Paul, Beenie Man, Ikmos na kadhalika. Miaka yake ya mapema haikuwa bila changamoto. Kama vijana wengi wa Jamaica, Vybz Kartel alikabiliwa na majaribu ya maisha katika jumuiya yenye ugumu na ustahimilivu. Walakini mapenzi yake kwa muziki yalitumika kama mwanga na mwongozo. Alijua kwamba kupitia muziki wake angeweza kusimulia hadithi za watu wake, kuelezea mapambano na kusherehekea furaha ya maisha ya kila siku nchini Jamaica. Mwaka 1996, Adidja au Adi alianza rasmi kutumia jina la jukwani Vybz Kartel. Jina hili alilipata punde alipoanzisha kikundi chake cha muziki cha Vybz Kartel pamoja na marafiki zake Mr. Lee na mwimbaji Escobar. Kundi hilo halikudumu kwa muda mrefu, lakini yeye aliamua kuchagua kupitisha jina hilo na kulifanya liwe jina lake la jukwani Vybz Kartel, na toka hapo akawa msanii wa kujitegemea.
Kwa sauti isiyo na shaka na mashairi ya kitofauti, Vybz Kartel alipata kutambuliwa haraka kwenye kipengele cha aina ya muziki wa reggae dancehall. Mafanikio yake yalikuja kwa kutolewa kwa albamu yake ya kwanza Up to the Time mwaka 2003. Albamu ilikuwa ni hit ya papo hapo na nyota ya Vybz Kartel ilianza kuongezeka. Alianza kuwa mtu wa kuzingatiwa katika tasnia ya muziki. Baadhi ya albamu bora za muziki katika kazi yake ni Up to the Time, More Up to the Time, JMT, Pondi Gaza 2.0 na Kingston Story. Kwenye mafanikio hakukosekani chuki, visasi, ugomvi na kesi za hapa na pale. Hili nalo halikumwacha salama Vybz Kartel. Mafanikio yake na pia kuanza kwake kukua kwa kasi kimuziki vilimweka karibu na vyombo vya usalama kutokana na matendo yake ambayo mengine hayakuwa sahihi kwenye macho ya sheria. Na ni katika hatua hii wasanii wengi huishia kupotezwa na makosa yao ya kuvunja sheria na wengine huishia kuuawa kutokana na beef kali na wasanii wenzao. Huwezi kushangaa kusikia haya. Kama ilivyo kawaida kwa wasanii wengi kote duniani, kugombana na kurushiana maneno, pengine hata kuuawa, kumeweka utamaduni ambao unarudisha nyuma sanaa ya muziki na kumaliza vipaji adimu kabla havijafika malengo yao. Tumeshuhudia haya na tunazidi kushuhudia jinsi bifu za wasanii kwa wasanii zinavyowaponza na kuwapoteza angali bado wanahitajika. Mzozo wa hadharani kati ya Kartel na mshiriki wa zamani Mavado ulizuka mwishoni mwa mwaka 2006. Mzozo huu ulitokana na kuondoka kwa Vybz Kartel kutoka kwa kundi la dancehall la Alliance. Ugomvi huu ulisababisha kutolewa kwa nyimbo nyingi za diss, ambapo kila msanii alimchana mwenzake na washirika wake. Katika mkutano na waandishi wa habari uliosimamiwa na polisi Machi 2007, Mavado na Vybz Kartel walitangaza hadharani kusitisha uhasama na kuomba msamaha kwa mashabiki. Lakini kufikia mwaka 2008, mvutano uliibuka tena kati ya wawili hawa. Wasanii hawa wawili walipelekea ugomvi wa mashabiki ambao ulitawala vyombo vya habari vya Jamaica na kwa kiasi fulani utamaduni wa Jamaica, na makundi mawili ya wasanii, Gaza la Kartel na Gali la Mavado, yalipingana na kuchukiana. Yalileta kesi zinazoongoza kwa vurugu mitaani. Disemba mwaka 2009, Kartel na Mavado waliitwa na waziri mkuu wa Jamaica Bruce Golding katika jaribio la kuwapatanisha ili kumaliza uhasama wao, ambao wakati huo ulikuwa umechochea mashambulizi ya watu wengi katika baadhi ya vitongoji vya ndani ya jiji la Kingston. Ni katika kipindi hiki Vybz Kartel alianza kujikuta akijisogeza taratibu karibu na vyombo vya usalama. Alijikuta akianza kupambana na vita vya kisheria na hatihati ya kufungwa kutokana na matendo yake ambayo yalikuwa akiacha uchafu kwa kila unyayo aliyokuwa akiunyanyua. Maisha ya Kartel yalichukua mtazamo mpya na mkubwa zaidi mwaka 2011 alipokamatwa na kushtakiwa kwa kesi mbili za mauaji. Tarehe 29 Septemba mwaka 2011, Kartel alikamatwa na polisi kwa kupatikana na dawa za kulevya aina ya bangi. Kikosi kikuu cha upelelezi cha Jamaica MIT baadaye kilimshtaki kwa mauaji ya mfanyabiashara maarufu wa Jamaica Barrington Bolton, kosa la kula njama na kumiliki bunduki kinyume cha sheria. Matatizo haya ya kisheria ya Vybz Kartel yametokea wakati utekelezaji wa sheria kali ambao umekuwa ukilenga wasanii. Wakati Vybz alipofunguliwa mashtaka kwa mara ya kwanza Septemba 30 mwaka 2011, kamishna msaidizi Ilan Powell alisema kukamata huko ni sehemu ya uchungu wa polisi kwa wasanii. Kamishna alisema, tuna nia ya kuwapata angalau wanachama wengine 10 wa tasnia ya burudani ambao baadhi yao wamehusishwa na mauaji na majibizano ya risasi kadhaa na maafisa wetu. Baadaye waziri wa usalama Peter Bunting alitaja nyimbo za Vybz Kartel kama propaganda zinazokuza uhalifu. Katika taarifa yao, polisi walisema Vybz Kartel alimpiga risasi mfanyabiashara na promota wa klabu Barrington Bolton aka Bossy katika mitaa ya St. Catherine. Baada ya uchunguzi, Mahakama ilimkuta hana hatia kwa shtaka hilo. Lakini shtaka lake la pili la mauaji ya Clive Williams aka Lizard ndilo likawa shtaka ambalo lilishika vichwa vya habari kote duniani. Mwili wa Clive Lizard Williams haujawahi kupatikana hadi leo hii. Ingawa Vybz Kartel alipewa dhamana kwa mauaji ya Barton tarehe 23 Machi 2012, lakini alibaki gerezani kwa sababu ya kuhusishwa na kesi ya pili ya mauaji ya Clive Lizard Williams. Alishtakiwa pamoja na wenzake Sean Campbell aka Sean Storm, Kahira Jones na Andre St. John. Kulingana na taarifa kutoka kwa familia ya Lizard, kijana huyo mwenye umri wa miaka 27 alikuwa shabiki wa dancehall ambaye alishawishiwa kuingia kwenye genge la Vybz Kartel lililojulikana kama Gaza Empire. Sababu inayodaiwa na Vybz Kartel kumuua Lizard inahusu bunduki mbili ambazo zilipotea na kutopatikana. Bunduki hizi alipewa kijana Lizard na mwenzake kwa ajili ya kuzitunza, yani safekeeping. Lakini hatimaye inasemwa kijana huyu alizipoteza. Siku hiyo ya Agosti 16 mwaka 2011, mpenzi wa Lizard alisema alipokea ujumbe kutoka kwa Lizard na ilionekana kijana huyu alikuwa njiani kwenda kwa Vybz Kartel huko Heavendale na rafiki yake Lina Chow kukiri kwamba walihusika na uzembe huo ambao kwa bahati mbaya umepoteza bunduki hizo. Alidai kwamba Lizard alimwambia kuwa alikuwa na hofu sana na alikuwa akitetemeka. Kwa mujibu wa maneno ya Leonard Chow, rafiki wa Lizard, walimsihi Vybz Kartel sebuleni kwake kwamba watamlipa pesa bunduki hizo zilizopotea. Wakati wakiomba msamaha, DJ aitwaye Kahira Jones alimshika Lizard. Chow akakimbilia kwenye chumba kingine. Aliporudi, alisema aliuona mwili wa Lizard ukiwa umelala sakafuni bila kutikisika, huku kinyozi wa Vybz Kartel Andre St. John aka Malthus akiwa pembeni ya mwili na akiwa ameshika kipande cha tofali kubwa mkononi mwake. Familia ya Lizard mpaka leo haina kaburi la kuomboleza. Mwili wa Lizard bado haujapatikana hadi leo hii. Vybz Kartel na wenzake wanadaiwa kumkata vipande vidogo vidogo sana kiasi kwamba vinasumbua kuvipata na kuwahangaisha wapelelezi hadi leo hii. Sasa kwa nini Vybz Kartel ni mshukiwa nambari 1? Katika jumbe ambazo zilikutwa na polisi katika simu yake zilisoma hapa na nukuu, "Twin mean I no chop we chop up the boy Lizard fine fine. Yeah man, I means meet that. As long as you live them can never find him." Huu ni ushahidi ambao polisi waliukuta katika simu janja ya Vybz Kartel, ukimaanisha kwamba tayari walikwisha maliza tatizo la kijana huyo kwa kumuua na kumkatakata, huku akimwambia Vybz Kartel asihofu, kwani kamwe polisi au mtu yoyote hawataweza kuupata mwili wa marehemu. Wale walio katika upande wa Vybz Kartel wanashikilia msimamo kuwa sababu ya upande wa mashtaka kushindwa kumpata Lizard ni kwa sababu hajafa na ameondoka Jamaica kwa kutumia passport bandia. Lakini wakati huo huo, Vanessa Sadler aka Bling, DJ mwingine wa Gaza Empire, anadai Lizard alimuibia baada tu ya kukamatwa kwa Vybz Kartel kwa mauaji yake. Kwa sasa Vanessa anakabiliwa na mashtaka ya kujaribu kupotosha njia ya haki na kuharibu hatua za kukusanya ushahidi. Mpango wa Vybz Kartel kukata rufaa dhidi ya hukumu hiyo haushangazi. Kwa miaka mingi Vybz Kartel alitangaza na kusema mahakamani kwamba hana hatia, na kwa miaka mingi amekuwa akipigania hatia hiyo, ingawa ilikuwa ikitupiliwa mbali na mahakama na kumwacha jela kwa kipindi kirefu zaidi toka mwaka 2011 hadi hivi majuzi alivyoshinda rufaa. Mawakili wa Vybz pia wamewashutumu polisi kwa kugushi mashahidi na ushahidi. Wanadai ujumbe wa simu ambao unasimama kama ushahidi ulitumwa ghafla baada ya simu yake kunaswa na polisi, na wanadai Chow alilazimishwa kukiri akionyesha barua iliyoandikwa kwa mkono iliyowasilishwa kwa utetezi na shangazi yake ambayo inakiri kwamba alikuwa akidanganya. Hata walikuwa na mtaalamu wa kuangalia uhalisi wa mwandiko aliyethibitisha barua hiyo mbele ya mahakama. Kesi ya Vybz Kartel ambayo ilichukua siku 64 ilikuwa moja ya kesi ndefu zaidi katika historia ya Jamaica na ilimalizika kwa Kartel kupewa adhabu ya kutumikia kifungo cha maisha au miaka isiyopungua 35 jela.
Hii baadaye ilipunguzwa hadi miaka 32 na nusu. Kesi hiyo ya mauaji ya kijana Clive Williams ikimhusisha Vybz Kartel kama mshukiwa namba 1 pamoja na wenzake ilianza tarehe 18 Novemba mwaka 2013 na tarehe 13 Machi 2014 Vybz Kartel alipatikana na hatia na hukumu ikatolewa na majaji 11. Tarehe 3 Aprili mwaka 2014 Kartel alihukumiwa. Judge Lennox Campbell alisema Vybz Kartel hastahili parole baada ya kutumikia miaka 35. Wenzake ikiwemo Sean Campbell na Kahira Jones walistahili kupewa parole baada ya kutumikia kifungo chao cha miaka 25. Andre St. John alistahili kupewa parole baada ya kutumikia kifungo cha miaka 15 kati ya adhabu ya kifungo chake cha maisha. Licha ya kuwa gerezani, Kartel ameweza kutoa mfululizo wa nyimbo ikiwa ni pamoja na albamu kadhaa za urefu kamili. Mwaka 2016 alizindua albamu yake ya King of the Dancehall akifuatiwa na Tutanisha mnamo mwaka 2020. Inakumbukwa kwamba tarehe 3 Aprili mwaka 2020 jopo la majaji watatu katika mahakama ya rufaa ya Jamaica lilithibitisha tena hukumu ya Kartel. Tarehe 17 Aprili mwaka 2020 mahakama ya rufaa ilipunguza ustahiki wa kuachiliwa kwa Kartel hadi miaka 32 na miezi 6, ikitoa mfano wa Judge Campbell kutozingatia muda ambao mwimbaji huyu amekaa gerezani alipokuwa akisubiri kusikilizwa kesi yake mwaka 2014. Katika hesabu za majaji, Vybz Kartel alitakiwa kustahili parole yake ya kwanza kabisa mwaka 2046. Aisee, huu ni muda mrefu sana. Nadhani hiki ni kipindi kirefu kwa msanii huyu na kwa kweli ni miaka mingi mbeleni. Lakini kitu cha kushangaza kikajitokeza hivi majuzi, March 14 mwaka 2024. Siku ya Jumanne, hukumu ya Vybz Kartel ilifutiliwa mbali na UK Privy Council kwa sababu ya utovu wa nidhamu wa majaji na ukiukwaji wa vipengele kadhaa vya kisheria. Mahakama ya rufaa ya Jamaica italazimika kuamua ikiwa kesi hii itasikilizwa tena kwa mara nyingine, na hii itampa nafasi ya pili Vybz Kartel pamoja na wanasheria wake kupigana jino kwa jino ili kumtetea mteja wao. Hii inamaanisha rufaa iliyofaulu kwa Vybz Kartel. Kwa kipindi kirefu rufaa yake imekuwa ikikataliwa na kumwacha akiwa ndani katika chumba chenye nondo kwa miaka mingi. Uamuzi wa UK Privy Council huko London inatoa ripoti iliyosema kwamba jaji anayeshutumiwa kwa kujaribu kuwahonga wengine alipaswa kutupiliwa mbali kwa kushiriki kutoa hukumu dhidi ya Vybz Kartel. Kwa hivyo baraza hilo lilibatilisha hukumu ya Vybz Kartel ya mwaka 2014 na mashtaka yake ya mauaji, na hivyo anasubiri uamuzi wa mahakama ya rufaa ya nchini Jamaica endapo itaamua kufufua kesi hii ya mwaka 2014 ambayo hukumu yake ilikwisha tolewa miaka 10 iliyopita. Makosa ya kisheria, rushwa na kugushi ushahidi ni sababu ambazo zinaweza zikampa ahueni Vybz Kartel kuhusu kesi yake. Bado hajatoka gerezani hadi hapo uamuzi huo utakapotolewa. Highest Court of Appeal for Commonwealth Countries hutumika kama mahakama ya juu zaidi ya rufaa kwa nchi za Jumuiya ya Madola. Je, Vybz Kartel atapona katika kesi hii? Licha ya kupata nafasi ya pili, bado kuna mengi ambayo hatuwezi kusema yanajidhihirisha moja kwa moja kwamba msanii huyu tayari yupo huru. Hata hivyo, ugonjwa unatishia maisha yake. Isaac Buchanan, wakili anayemwakilisha Vybz Kartel, anasema nyota huyo wa dancehall aliyefungwa anaugua ugonjwa wa autoimmune unaojulikana kama Graves, ambao ni pamoja na magonjwa mawili ya moyo, na hii inafanya hali yake ya maisha kuwa hatarini kwa asilimia nyingi. Hali ya ugonjwa huu imesababisha shingo yake kudidimia ndani na uso kuvimba, huku timu yake ya wanasheria ikibishana na upande wa mashtaka kwamba Vybz Kartel anapaswa kupata matibabu sahihi. Licha ya kutangazwa kuwa hukumu ya mauaji iliyotolewa mwaka 2014 ni batili, UK Privy Council imeweka wazi kuwa uamuzi wao haukuwa wa mwisho wa swala hilo. Licha ya matumaini ya Vybz Kartel kufufuka na matumaini ya mamilioni ya mashabiki wake duniani kote ambao wanatamani Vybz Kartel ashinde mashtaka yake, kwani imekuwa ni kipindi kirefu sana akiwa behind bars. Bado kuna mengi ya kusubiri ndani ya siku zijazo kuhusu kesi hii. Ingawa hukumu yake imebatilishwa, VYBZ KARTEL mwenye miaka 48 huenda kwa mara nyingine tena akakabiliwa na kesi hiyo kufuatia kusubiri uamuzi wa mahakama ya rufaa huko Jamaica kama itaamua kuifufua tena kesi hii ili kusikiliza upya bila kukiuka vifungu vya kisheria ili haki kwa pande zote mbili ipatikane. Una mtazamo gani na makala hii? Asante kwa kusikiliza. Tukutane tena katika makala 360 nyingine. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.